Hatima, hatima.
Changamka kaka. Chapu. Chapu. Mshikaji sio wapi huyu maskini ya Mungu. Na ujue kaumia sana ujue pale. Da, hapo mshikaji alomgonga kasepa mwanangu. Sema nini haina noma kwa sababu kashampeleka hospitali. Haina kesi wala nini. Atapona tu.
Hatima, hatima. Hatima, hatima.
Cheki nani kwanza?
Hatima, hatima.
Mama Ngei sie.
Hatima, hatima.
Halo?
Habari.
Salama, habari?
Safi. James anaongea na mzazi wa James.
Ndio mimi, sawa. Okay.
Sawa, James kapata ajali.
Ah, James huyu wa kwangu.
Huyo huyo yupo hospitali ya
Da. Ni saa ngapi hiyo?
Hatima, hatima.
Hichi kikao shirika
Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
nimewaita hapa, kikao kinamhusu Afengi.
Ndio.
Afengi anajifanya sana, anajifanya anataka kunishinda mimi mkuu wenu, si mnajua hilo.
Ndio, ndio. Ndio.
Kinachotakiwa yule tumpandishie joto.
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Hii kazi niachie mimi. Hatuna muda wa kupoteza.
Naona mnachelewa.
Hatima, hatima.
Nipo mjukuu wa Bibi Kigagula, mganga kienyeji, nipo mganga Katitu. Hembele yangu nadio, hembele yangu nadio, hembele yangu nadio, hembele yangu nadio, tunguli yangu nayo, hembele yangu nadio, hembele. Nipo. Nasikia kama kuna harufu ya wagonjwa wanakuja kilingeni kwangu. Ngoja niwasubirie kwa hamu. Hembele yangu nadio, hembele yangu nadio, tunguli yangu nayo, hembele yangu nadio, tunguli yangu nadio. Hembele yangu.
Hodi.
Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni wagonjwa. Karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni. Mmefika kwa mganga Katitu, karibuni, karibuni.
Bwana, tumekuja mganga.
Tawile.
Maana baba kahangaika muda mrefu sana kuhusu huyu hapa mdogo wangu. Yaani amesumbuliwa muda mrefu sana na ugonjwa. Kwa hiyo tunaomba utusaidie.
Haina shida. Nitawasaidia.
Tutashukuru kama utatusaidia.
Ngoja niangalie kwenye vipimo vangu. Hembele yangu na nadio, hembele yangu nadio, tunguli yangu nayo, hembele yangu nadio, tunguli yangu na nayo.
Nadio hembe yangu, nadio tunguli yangu, nayo hembe yangu, nadio tunguli yangu, nayo hembe yangu, nadio tunguli yangu, nadio hembe yangu, nadio. Hey! Anaonekana amerogwa. Tunaelewana?
Ndio.
Babako amehangaika sana hospitalini. Lakini wachawi wanamsumbua sana, wanamwandama huyu mtoto.
Kwa unatusaidiaje mganga?
Tunaelewana? Nitawasaidia. Dawa nitawapa, atapona. Umenielewa? Mizimu ya kina bibi, naomba kuanzia sasa hivi mrudishe huyu msichana. Naomba amke. Amka. Angalia. Unaniona mganga? Fumbua macho. Amerudi kaka. Amerudi, amerudi. Sasa basi, ngoja niwapatie dawa. Akienda nyumbani inatakiwa unaweka kwenye maji, anakunywa mara moja, basi matatizo yake yameisha. Wachawi hawatamloga tena. Unanisikia? Hembe yangu nadio, hembe yangu nadio, tunguli yangu nayo, hembe yangu nadio, tunguli yangu nayo, hembe yangu nadio, tunguli yangu nadio, hembe yangu nadio, tunguli yangu nayo, hembe yangu nadio, tunguli yangu nadio. Dawa hii kama nilivyokuelekeza, ukienda nyumbani unaweka kwenye maji, kwenye kikombe kidogo, unampatia na kunywa. Matatizo yote wachawi hawatomfuatilia tena. Tumeelewana?
Ndio.
Mnaweza mkatoa chochote mlichokuja nacho kwa mganga. Mganga Katitu.
Sawa mganga, ila tunaomba leo tusamee kidogo, maana leo tumekuja tu dharura sababu ya mgonjwa, hali ya mgonjwa ni kwamba ilikuwa hairidhishi, lakini sasa hivi kidogo naona mafanikio kidogo yapo.
Sawa, mizimu iachie chochote ulichokuwa nacho, itakupa baraka. Ni kubwa sana, nashukuru. Mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda. Waita, oh, waita, eh, waita, oh, waita, eh, waita, oh.
Hatima, hatima, hatima,
Mke wangu,
Abe mme wangu,
unajua juzi kati nimewaza sana, nimeona tu tutafute mfanyakazi wa ndani aweze kukusaidia kidogo, ili nawe uwe unapata muda wa kupumzika, au unaonaje?
hilo mme wangu ni wazo nzuri sana, tena nimefurahi sana.
Ndio, ndio,
Yaani mi nipo tayari, tena nashukuru sana, maana mi mwenyewe hapa nimechoka kweli, yaani kila siku kazi ni nyingi, yaani nimechoka, yaani ulivyosema hivyo wala sikupingi mme wangu,
ndio. Hata mimi nilijua tu mke wangu huwezi kunipinga, lakini sasa nishaongea na G kwamba alikuja hapa alisema kwamba mfanyakazi yule kapatikana. Kwa hiyo mimi kesho asubuhi saa 3 namfuata ili nije nayo, sio ukasema tena nimekuja na mgeni tena imekuwaje, una taarifa.
wala usijali, maadamu ushaniambia, wala sitakuwa na yaani na wasiwasi.
Basi haina shida, acha nikapumzike.
Yaani nitajua kuwa wepo ni mtoto wangu wa ndani.
Sawa, basi acha nikapumzike.
Poa, wewe nenda, mimi nipo hapa.
hatima, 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 hatima. Hey, Mungu wangu, hichi kitanzi mpaka lini?
Sasa wanangu, mimi nimewaita hapa, kuna kikao. Dada yenu anataka aende mjini, kwa hiyo kuna ugeni wanataka uje hapa, tuje tuwasikilize kwamba ni kitu gani watakuja kukiongea. Ndio maana nimewakusanya ili tuongee kwa pamoja kikao.
Sawa, ngoja tuwasubirie.
Ila msicheze mbali sana.
Baba,
Naam.
kuhusu lile swala ambalo nilikuambia la mimi kwenda mjini kufanya kazi za ndani, nimekuja hapa ili tuongee, maana walisema wanakuja leo hapa nyumbani.
Ndio. Sawa. Tunasubiria, tuko hapa na kaka zako. Tunasubiria.
Baba, sasa wageni hao mpaka sasa hivi bado hawajafika.
Naam.
Kwa hiyo ngoja tuongee, wakija utawaelekeza kama mdogo wetu kwenda kazini aende.
Sasa mzee, si ngoja tuwahi kazini, vinginevyo vitakayotokea utatuelekeza.
Naam. Sawa, haina shida.
Na mdogo wetu nenda kafanye kazi iliyokupeleka kule, vinginevyo achana nao.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Hatima, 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 hatima,
Karibu.
Asante, mi nimekuja na mgonjwa wangu hapa. Alilazwa wiki iliyopita, leo ndo tumetolewa. Kwa hiyo tumeandikiwa dawa hizi hapa.
Du, nimeona sana hizi dawa, kaumia sana sehemu ya macho.
Ndio aliumia sana kwenye sehemu za macho hizi.
Ah, ndo maana kama hii dawa iliyoandikiwa hii itamsaidia sana kwenye swala la macho. Unasikia we dada?
Sawa, nakusikia.
Kwa mujibu wa daktari wa dawa alizoziandika, hii hapa ni dawa ya kupaka.
Ndio.
Utakuwa unampaka kwenye ile sehemu ya macho aliyoumia hapa. Ni ya mafuta unaminya, halafu unampaka asubuhi na usiku muda wa kulala.
Ndio.
Kisha asilale bila kupakwa hii dawa. Na hii hapa ni ya kumeza, na mezaga vidonge viwili asubuhi, mchana na jioni.
Sawa.
Na hii pia anakunywa kwa ajili ya kutakatisha macho, maana yameumia sana.
Sawa.
Na hapa ngoja nizitiki hizi dawa ili ujue kama umeshapata.
Sawa, hamna shida.
Pia na hii hapa utakuwa unampa analamba ili aweze kupata nguvu.
Hii hapana. Ndio. Sawa, mi nashukuru.
Haya, karibu tena. Utakuwa unakuja kunijulisha maendeleo ya mgonjwa wako.
Asante. Sawa, hamna shida.
hatima, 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 hatima.
Ee Mwenyezi Mungu, najua hii yote ninayopitia ni mitego ya shetani. Nilikuwa mzima kabisa, ona leo mboni za macho yangu haziwezi kufunguka tena na zikaona. Nimepata upofu ambao sikutegemea. Naomba Baba unisaidie niweze kupona kwa haraka, kwani mimi ndo nayetafuta pesa familia yangu ikapata kula. Familia yangu inaniangalia mimi, watoto wananiangalia mimi. Ninaomba Mwenyezi Mungu uweze kuniponesha kwa haraka zaidi. Sichoki kukuomba Baba, kwani wewe ndo msaada wa kila kitu. Najua shughuli zangu nyingi zitakuwa hazifanyi kazi, lakini ninakuomba Baba, sina akiba yoyote hapa ndani. Akiba yote nimemalizia hospitali. Lakini nilichokuwa nacho inabidi nimshawishi huyu mwanamke, nimpe chochote kitu ili akaanze kuuza hata biashara za matunda. Nahisi maisha yatakuwa yanaenda vizuri.
Maana mimi si chochote sasa, siwezi kuona kabisa.